Wanawake hoye! Mimi ni mke mwenzenu, alafu vitongoji vingine vyote ni wanaume. Mimi kama mwanamke mtaona kazi nitakayoifanya.
Ukistaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Hii ni kauli ambayo wahenga waliweza kuisema baada ya kusambaa kwa video ya mkazi mmoja wa wilayani Makete, lakini kitu ambacho kilizua sintofahamu kwa watu wengi sana, hasa katika mitandao ya kijamii, ni maneno ambayo alizungumza mwanaume huyo wakati akiwa ameagizwa kama mwakilishi katika kunadi sera mbalimbali katika kampeni ambayo inaendelea serikali za mitaa. So watu wengi sana waliweza kushangazwa na hayo maneno mpaka ikapelekea waandishi wa habari waweze kumtafuta mzee huyo na kuweza kufanya mahojiano ili kuweza kutolea ufafanuzi kwa kauli ambayo aliweza kuzungumza katika mkutano wa kampeni za serikali ya mitaa ambazo zinaendelea right now hapa nchini Tanzania na katika wilaya ya Makete. So na kuwekea video hapo uweze kumsikia huyo mwanaume alivyokuwa akitolea ufafanuzi kutokana na kauli yake ambayo alizungumza na ambayo ilienda viral katika mitandao ya kijamii. Na hii ni KOA TV, kama huja subscribe na kuomba subscribe na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Bye bye, tukutane wakati ujao.
Wanawake hoye! Mimi ni mke mwenzenu, alafu vitongoji vingine vyote ni wanaume. Mimi kama mwanamke mtaona kazi nitakayoifanya. Mimi ni mwanaume, naitwa Eston Elia Chaula, nilimwakilisha mwanamke ambaye ndio alikuwa mgombea wa jambo ile ya uchaguzi huu, ila mimi ni mwanamume. Kwa hiyo mimi nimwakilisha, nikanukulu maneno ambayo alitamka yeye. Naomba wana CCM wote Tanzania nzima na dunia pia wasielewe hivyo walivyosikia wao, sivyo hivyo. Ndio mgombea mwenyewe ni wa mtaa wa Lwangilo Tandala, kata ya Tandala ambayo ni wilaya ya Makete, mkoa wa Njombe.